Twende nje, piga tu usiondoke. Basi basi.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Yaani
Wacha nimuonyeshe.
Unataka kunionyesha?
Hapana.
Mimi nakuogopa. Unataka kunionyesha?
Lamso, hebu acha Lamso, acha ujinga wewe. Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Naomba uguse alama ya kengele subscribe, utakuwa umenisapoti. Tuendelee kusumbua mjini, tuendelee kutanua mabawa.
Suluhu lazima ipatikane.
Tumsikize mjomba, hata kama kuna mambo
Anayekuambia kwamba mke anaachwa kwa sababu hizo ni sababu za kipumbavu tu, wala zisikuumize akili. Sikiliza nikupe stori moja. Mababu zetu zamani, wakati walipokuwa wanasafiri, sawa, wanatoka kwenye miji yao na kwenda kwenye miji mingine, kwenda kwenye hali ya utafutaji, utasikia mzee anaenda kukabidhi boma lake kwenye boma la mji mwingine, kwamba mzee fulani, niangalizie boma langu, naondoka. Unajua maana yake ilikuwa nini? Jaribu kuwa na busara na heshima bwana. Mimi ninakufundisha vitu ambavyo vipo kwenye mstari, sio? Umenielewa? Mko umenielewa?
Mimi nakusikiliza.
Hiyo ndo maana yake. Huo ndo wanaume na hayo ndo maamuzi mazuri. Mke haachwi. Utawaacha wangapi? Wewe unavyofikiria kwamba na huyo mwingine naye ukimchukua atakuwa hivyo hivyo, sio hivyo unavyofikiria. Sijui umenielewa?
Mjomba, nimekusikiliza vizuri sana kwa umakini sana, ila kwa hili jambo
Nashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana. Nadhani hata kijijini nitakapokupigia simu utakuja, kwa kuwa umenisikiliza.
Mjomba, ungeniacha nimalize kuongea kwanza. Nimekusikiliza kwa umakini na nimesikia pointi zako zote, ila sio kwa kunichiti na mdogo wangu. Yaani siwezi kurudiana na mtoto wenu kamwe. Yaani hata kama mama yangu angekuwa aumwe hapa, angekuja hapa, ningemthibitishia siwezi kurudiana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mbwa. Usitie sura ya huruma, wewe ni mshenzi, mpumbavu wewe. Wewe unajua mimi naishi vipi huko kwenye utafutaji wangu ili wewe ule. Ulikuja hivyo, kalikuja kamekonda, shahidi mjomba wake aseme, akana nyama, akana lolote.
Mimi nadhani
Hata rangi yenyewe imepauka. Nimekupambania wewe, unajua mimi hizo hela nilikuwa nazitoa wapi?
Mimi nadhani suluhu itapatikana kijijini tu. Naomba uvunje hichi kikao. Tutakapofika nyumbani tutajadili zaidi.
Tena ndio shetani wewe. Unatoa machozi.
Lamso, tulia.
Sitaki kusikia fujo hapa. Sijui umenielewa?
Wewe. Nilibiana ndugu zangu wewe.
Lamso, tulia basi. Hii swala jamani limekuwa gumu sana hisi.
Wewe.
Yaani swala bwana, hii swala limekuwa gumu sana mzee wangu. Yaani limekuwa gumu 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 kwa sababu limeleta mambo mengi sana ndani yake. Muombe Mungu tu kama kuna suluhu yote itapatikana.
Nakuchukia wewe mwana. Nakuchukia mimi napigwa mimi.
Nimekwambia tu tutakosana.
Lamso, tulia basi. Lamso, utulie.
Hebu tulia.
Sasa wewe unataka kuleta mapepe, blaza yako naye ajisikieje? Yaani naye afanye nini? Maana wewe ndio umezingua. Yeye afanyeje?
Lazima imuume. Wewe sasa kashazoea story. Sasa ingia kupambana uone. Wewe unajua kwa sababu gani wenzako wanageuzwa kuwa wanawake? Ingia sasa kupambana uone na kuhakikishia wewe utaolewa mdogo wangu, nakwambia. Si unapenda hivi mshuko? Utaolewa.
Hayo ni matusi ambayo
Ah, namueleza ukweli anko. Yaani wewe nakwambia. Si unapenda hivi? Upendi kupambana? Utaolewa.
Mkwe sikiliza,
Utaolewa, utawekwa ndani, mdogo wangu atakupumulia kichogoni, mpumbavu wewe.
Mkwe sikiliza nikwambie. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kusikia.
Ndio maana unanipiga, si ndio? Unanipiga, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje? Wewe unatakaje?
Unataka kunipiga sasa.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Yaani
Wacha nimuonyeshe.
Unataka kunionyesha?
Hapana.
Mimi nakuogopa.
Unataka kunionyesha?
Lamso, Lamso, hebu acha Lamso, acha ujinga wewe.
Mimi nakuogopa.
Wewe Lamso, acha uchizi basi.
Lamso tulia ujue.
Wewe unionyeshe nimekuachia
Mimi sikuogopi.
Lamso acha upumbavu basi, wewe umezingua ujue.
Sisi malaya kama wengine tu. Njoo, njoo, mwacheni, mwacheni aone kazi.
Lamso, Lamso.
Pumbavu.
Acha kwa Lamso hebu tuheshimu.
Kama naogopa. Na mheshimu pumbavu, ngoja kwanza mwache. Mjomba niache nayo nakuheshimu. Kuja
Hapana, tulia Lamso.
Lamso, Lamso.
Lamso tulia, unanivunjia heshima.
Kwa Lamso ndo wasio wapumbavu kwenye kikao, si ndio?
Hebu nyamaza.
Ndakuua.
Kama ulikuwa unajiweza mwenyewe ungeenda basi, mbona unataka vipi?
Mimi nataka suluhu, ndio maana nimemuita. Sio nataka kunitukana mimi.
Ah ah.
Nataka suluhu, aishi na mke wake, aniache mimi. Sio nataka kunitukana na
Wacha wewe nimekuoa.
Wewe umeshakosea sasa, tutulie.
Nimekuoa ni
Usi bla zako.
Nimekuoa ni kwaje?
Kwa kuwa na adabu basi. Kuwa na adabu Lamso.
Kaeni chini.
Watu
Wewe ushazingua huyu blaza yako, tulia.
Kaeni chini. Kaeni chini kwa.
Watu wache wawili unaweza kupambana na mimi wewe?
Wewe unataka suluhu gani wewe? Usisi tukimwacha atakupiga atakupasua ujue.
Hawezi kupambana na wewe kwa sababu tu.
Acha hizo.
Yaani kukulisha chakula mimi kupambania wewe hadi umefika hapo umekuwa. Eh? Umeota nywele kila kona inayohitajika.
Hebu sikia bwana, hebu Mseke wadui.
Ah ah. Lamso, umeota nywele kila kona.
Wadui bwana. Mseke wadui.
Yaani sasa umekuwa kidume unaniambia eti wakuache.
Lete. Lamso.
Mimi na wewe tupambane. Una wewe
Kaa mwanangu. Hemu usete wadui, usete wadui mwana. Hemu kaa. Hemu acheni hivyo bwana.
Dogo, nitakupiga nikuue. Yaani nitakupiga nikuue.
Tulieni kwanza chini hapo.
Ah,
Usete vita. Lamso tulia.
Nitakupiga nikuue. Nakwambia. Yaani usije kuja hata siku moja kusema eti oh, watu wache wawili. Wewe,
tunauana bro.
wewe,
Lamso.
Nakwambia tunauana, tunauana.
Lamso.
Wewe.
Lamso.
Tunauana. Tunauana sasa fanye nini? Tunauana.
Basi basi.
Niache ananivuta. Ananivuta. Niache, niache.
Zopa, zopa.
Utakalia nguo.
Zopa.
Unajua gharama ya nguo hii. Niache. Niache. Mwacheni basi nimuonyeshe. Ndio wewe.
Mwanangu mkaushie.
Basi basi.
Mkaushie mwanangu.
Leo unapigana kwa ajili ya mwanamke.
Lamso. Lamso. Lamso.
Unagombana kwa ajili ya mwanamke.
Lamso unazingua unajua.
Kidume.
Alafu sasa mimi sipigani kwa ajili ya mwanamke. Ila kwa dharau zako ulizonionyesha ndio maana nataka nikupasue.
Umpasue nani?
Lamso sitakuachia uje ulimalize mwenyewe.
Piga yule jamaa anauza duka unipige mimi.
Tutakuachia ulimalize mwenyewe Lamso.
Unashindwa kupigana na yule mangi.
Huyu blaza yako ujue afu kuwa na adabu basi, kuwa na heshima.
Niacha dakika mbili ni dogo langu mimi.
Jaribu kuwa na heshima Lamso.
Ibilisi. Lamso kuwa na heshima, huyu blaza yako atakuumiza ujue, mimi nakwambia.
Mbona mnaleta adabu mbovu?
Acha dharau basi, wewe ushakosea, kubali kosa, tulia.
Eh? Mbona mnaleta adabu mbovu jamani?
Mbona zingua watu wamesafiri kwa sababu yako? Wewe uko unataka suluhu.
Yaani kabla hujaondoka nyumbani mimi ndo naondoka.
Ushamsaidia hata mama yako hela sabuni?
Naondoka.
Ushamsaidia Wewe mpumbavu nini?
Msaidie bi mkubwa.
Oa, wewe Zompa.
Unamuua mkubwa kwa presha zake kutuletea mwanamke kama huyu nyumbani. Kwani
Basi basi.
Moja anakuja mwenye
Basi basi basi.
Nipige niue. Ah, wewe nipige niue. Pumbavu nini? Nipige niue.
Mjomba mtoe wa
Nipige niue. Nipige niue. Siondoke hapa, nipige niue.
Lamso ondoka.
Nyumba niache.
Lamso, twende twende nje.
Siondoki.
Twende nje.
Alipige tu siondoki. Piga na mimba yako mpumbavu. Toka. Shetani mkubwa wewe.
Toka nje. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Nani wewe? Unachangia
Nenda kakae kule.
Kausha mwana, wewe mkausha basi. Kausha mwana, wewe mkaa chini. Kaa chini. Sasa mambo gani haya? Msogee mjomba, mjomba nisogee hivi.
Hii ni hatari kabisa.
Sasa mambo gani haya tena endelea?
Niache hata ning'oe meno ya sebleni tu. Meno ya mbele yale hata matatu niyatoe.
Sasa udogo amezingua, tena anaanza kuwa na kiburi tena.
Hivi yule anaweza kugombana na mimi? Kweli tupigane ngumi, mtoto nimemlisha mwenyewe, nimemchambisha mwenyewe. Ah, ningejua kabisa ndamchambisha yule mshenzi.
Sikia, sikia bwana. Ama Usiongee maneno mabaya bwana.
Choko sawa. Ah. Inauma ujue blaza.
Mimi ndo nasemaje yule
Alafu ananikoromea eti tutapigana. Mimi wakunipiga yule.
Hawezi brother, hawezi kukupiga, wewe si mdogo wako, unaona nasemaje? Yule tayari amepaniki.
Namuosha mwenyewe kweli.
Mkwe, kuna kitu kimoja lazima ufahamu.
Eh, Mungu mkosi gani huu mimi umenishushia?
Tuliza jazba basi ndugu.
Najua kweli una hasira na umeumia, lakini jaribu kuzingatia nidhamu.
Tuliza jazba hii jambo
Hamna kitu kikubwa kama nidhamu.
Hem, jifikie mjomba wasafiri hapo kutoka mkoani rafiki yangu mpaka hapa.
Sehemu yoyote unapokuwepo, sehemu yoyote unapokwenda, unaposafiri, Zingatia nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa. Mimi niko hapa kweli, ulijaribu kutukana maneno kama hayo, kuongea maneno kama hayo, unge yake ndo nini?
Bora angekuwa shoga.
Ina maana kwamba ungemfanyia ushenzi, si ndio?
Sawa, bora tu ingejulikana.
Ah, sio kweli nyinyi. Usitumie kauli za kiuni bwana,
Yule bado mdogo wako bwana.
Mdogo mpumbavu kama yule.
usitumie kauli za kiuni.
Sina mdogo kama yule.
Mchukulie tu hivyo yani, mchukulie na mapungufu yake yani. Mjomba, mimi nafikiri swala bwana,
Ndio,
sababu hawa tena hawezi wakawa pamoja kwa kipindi hiki kama unavyoona, yani hawezi wakawa pamoja. Tayari hii vita ishakuwa kubwa mjomba.
sawa sawa.
Vita imekuwa kubwa sana mpaka nyumbani kwao. Kwa mimi nafikiri kama hivyo ulivyosema, mmekuja kwa ajili ya kumchukua huyu, yani hiyo kidogo inaweza, yani labda wakae mbali, wapewe muda pengine, maana kwa sasa hivi kila mtu bado yuko katika jazba, kila mtu ana hasira, kila mtu ana machungu, na huyu akiendelea kubakia hapa mjini asije akakutwa na jambo baya kiukweli.
Ah, ni kweli kabisa, ni kweli,
Ehe, kwa uamuzi mliochukua wa kusema huyu uende naye kwanza huko, naona kidogo ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa busara kwa sababu hata mama yake mkwe hataki kumuona. Sasa huyu atabakia hapa hana msaada wowote.
itakuwa ni tatizo.
Ni bora kwanza uende dada yangu, usililie msamaha kusema eti oh nisamee nisamee nisamee, akakwambia ah twende nyumbani kakusamee, kumbe ana machungu yake moyoni. Utakuja kukutwa na kitu kibaya, afu mwisho wa siku watu waonekana hawajafanya kitu kizuri. Nenda nyumbani, ili tukio ni gumu. Yaani mwanaume anapofanyia tukio kama hili sio rahisi kusamee samee tu kia haraka haraka. Nenda nyumbani kama hivyo mjomba kaya kukuchukua, nenda nyumbani katulie mkoani kwanza, muda upite. Kama kamkubwa hapa baadaye ataamua mwenyewe atatoa maamuzi. Kama ataamua kukusamehe kwa baadaye sawa, kama ataamua si kufanya nini sawa, lakini kwa sasa hivi maamuzi yasitolewe hapa. Mimi naombeni wewe ukatulie kwanza nyumbani, muda kwanza upite, kwa sababu tayari ushaleta vita.
Sema sasa, mimi naomba kitu kimoja, naomba niongee na mkwe kwamba
Hii ni ndoa yangu mjomba, usichukue, hii ni ndoa yangu. Tafadhali mjomba.
Yaani kwa muda huu mimi nilichoamua ni talaka tu, hamna kingine.
sawa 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 sawa,
Yaani ongelea hata machozi ya damu.
mkwe, naomba unisikilize. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Mimi nitaondoka sasa hivi kwenda nani kwenye hoteli nikapumzike kule. Ah, ninachoomba ni kwa
Ah, mjomba, hiyo haiwezekani.
kesho, alafu haitawezekana.
Mjomba, hiyo haiwezekani. Ah, mjomba, hiyo ngumu, anaweza akafa mtu. Mjomba anaweza akafa mtu hiyo, achana hiyo, sio nzuri hiyo.
Na unahitaji kesho kama unahitaji kesho kwenda na msiba niachie nilale naye.
Mjomba, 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 hiyo sio nzuri mjomba.
Basi sawa.
Mjomba, ah, huyu si huyu alikuwa amelala si kwa shangazi yake nani, si kwa na ulipomtoa alipotokea anapajua mwenyewe.
Mm.
Ukamwache pale pale kwa hao ndugu zake. Asubuhi mpitie mjomba, mimi nakwamba asibakie hapa mjini, huyu aende mjomba. Safiri naye huyu, afu tuwasiliane mjomba.
Sawa sawa, hilo ni
Tuendelee kuwasiliana. Lakini kwa hii situation ilivyokuwa ngumu, wewe unafungania huo msamaha, msamaha gani? Utakuja kukutwa na kitu kibaya, ushafanya tukio gumu. Nenda nyumbani kwanza katulie.
Siwezi kwenda nyumbani kwetu mimi. Bora mniache basi hata uko majalalani nikae kule mwenyewe. Siendi nyumbani kwetu mimi.
Hem, zungumza na mjomba wako, maisha kututua ishakuwa gumu. Alafu huyu
Siwezi kwenda.
hapana, mjomba, mjomba, inabidi tuende kwa sababu haya mambo tayari yameshakuwa magumu, yamekuwa magumu.
mambo magumu, huyu mambo magumu anachukuliaga mepesi yani. Hana hata wasiwasi.
Mjomba wangu, haya mambo yamekuwa magumu, na hapa ni mjini. Hili ni jiji la Dar es Salaam, lina mambo mengi. Huyo huyo ambaye unayemuona kwamba ni mume wako anaweza akakufanyia tukio ulimwengu ukashangaa. Kwa hiyo ni bora twende kule kwa mama yako tukakae kule, tutajua jinsi ya kufanya,
Nenda kazungumze, hata wakutambike kwanza, wakusafisha, wakutoe mkosi uliokuingia huo,
tutajua jinsi ya kufanya kwamba unarudi vipi kwenye ndoa yako, mjomba wangu, kwa
wakakutoe na huo mkosi.
Mjomba, hapana.
sababu tayari hili ni tatizo.
Siku naoana na mume wangu tulia hapa ni kufa na kuzikana, hata itokee nini, mimi siwezi kuondoka.
Hivi huoni kama kuna tatizo? Ah ah.
Yaani kwa sababu uliapa hata itokee nini, utembee na jamii inayonizunguka hadi na mdogo wangu eti kwa sababu tuliapa.
Siwezi kwenda mama, lakini wewe mwenyewe hata na mdogo wangu nyumbani muda mrefu.
Yaani hicho wewe kelele mbwa wewe. Kwa hiyo kuacha na mdogo wangu ndio suluhisho ya kutembea na mdogo wangu.
Mimi ninachokushauri ndio hicho, mjomba wangu.
Najua nimekosea, lakini
Sasa si uende kwenu.
hapana, siwezi kwenda.
Sasa hapana nini? Anajua maisha ya kwao yalivyo magumu, alikuwa anaishi vizuri. Ndio maana analeta ushenzi.
Kwani begi lake liko wapi?
Hata angekuwa mazuri nisingeweza kwenda nyumbani kwetu mimi.
Ah, huyu mwenyewe analo.
Begi lake yeye mwenyewe alihamisha hadi nguo, mjomba alihamisha hadi nguo.
Begi lako umeliweka wapi?
Nguo zote alihamisha. Akahamia nyumbani kwetu kwa mdogo, chumba cha mdogo wangu. Wanalala wote, wanapika wote, wanakula wote, na pia wakimaliza kula wanakulana tena hawa wote. Kwa hiyo begi lake analo yeye.
Na pale tulipokuwa tunaishi mimi na yeye, ambapo nilikuwa nimepanga mimi. Ile nyumba nilikuwa na plani ya kuinunua na mwenye nyumba alikuwa tayari amekubali kuniuzia. Nimeshagaili kununua nyumba, nimechukua TV na mziki tu ndio ambao nao niliwaza mimi, ila vingine vyote akachukue, mwende naye kijijini. Simtaki. Yaani sikutaki. Unajua maana ya sikutaki kubwa? Sikutaki. Ukibaki na mimi wewe nitakutenganisha viungo nikuweke kwenye begi nikutume mkoani. Nakwambia kabisa.
Nisikilize nikwambie mjomba. Nadhani kauli uliyosikia ni kauli ya hatari. Wewe cha kufanya sasa hivi, hebu chukua kanda mbili zako tuondoke. Chukua kanda mbili zako tuondoke.
Dada, hebu acha ubishi. Sisi hapa tunaangalia usalama wako.
Ni afadhali ya nusu siagi kuliko siagi kamili.
Nisikilize, tunaangalia usalama wako.
Chukua viatu vyako tuondoke mjomba.
Tunaangalia usalama wako. Usije ukalazimisha mambo afu baadaye ukaja ukakutwa na matatizo, sawa? Tunaangalia usalama wako. Using'ang'anie kubakia hapa da ukaja ukakutwa na mabalaa. Yule Lamso mwenyewe hapa kaondoka hapa na yule kichwa chake unaona kilipokuwa chenga. Na sisi akakutafuta kwa sababu yeye mwenyewe hajapenda kugombana na ndugu yake.
Hem, twende ukachukue nani viatu vyako tuondoke.
Atakuja kuletea shida. Basi mjomba, mimi nafikiri tutawasiliana mjomba.
Twende. Mimi ngoja niondoke naye huyu.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu mpaka dakika hii ninavyoona hakuna amani.
Hamna amani mjomba, yaani tuangalie usalama.
Shughuli bora turudi kule kijijini kwa mama yake tukajua kwamba tunafanyeje, kwa sababu imekuwa ni jambo la aibu.
Tuangalie yeah. Kabisa. Tuangalie usalama mjomba.
Imekuwa ni jambo la aibu hapa mjini kweli.
Kabisa mjomba, fanya hivyo. Mimi nikushukuru sana mjomba kwa ujio wako kuja kufanya haya maamuzi. Umefanya kitu kikubwa sana.
Jamani, mimi nawatakieni shughuli njema.
Basi haina shida mjomba, karibu sana.
Mkwe na kwenda kijijini, lakini ukae ukijua nyuma unafuatia.
Karibu sana.
Sijui umenielewa? Ndio hivyo yani.
Tawasiliana mjomba. Huyu kwanza apunguze.
Tuondoke, twende, twende.
Msaidie, yani msaidie maiki tu hiyo mjomba.
Twende.
Kama nani maiki nikuwekea hapo.
Twende, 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 twende ukanani. Twende.
Nenda kwanza dada yangu kwa ajili ya usalama wako.
Nenda kwenu na unalia nini? Nenda kwenu. Mtu kwao anaona pachungu. Wewe goti walisujudu hadi wakatoka damu.
Dada.
Hebu nisaidie kumnyanyua baba, twende nje maana kidogo hali yake naona sio nzuri.
Basi mimi nafikiri.
Mimi nafikiri
Kumbuka hata ahadi tulizoahidiana.
wewe hujatoa hata machozi ya damu, siwezi kuonea huruma, ungenyanyuka uende na mjomba. Wewe sio mwanamke sahihi kwangu.
Nisaidie nani kusindikize mjomba.
Sawa sawa. Dada yangu, hebu sasa asitoke nje hivi, watu watashangaa. Hebu nyamaza basi, usiweze kusema watu wakushangae nje huko bwana.
Naamini ndoa yangu mimi.
Sawa ndo, hebu sikilize kwanza, usitoke hivi.
Kama umeshindwa niruhusu nimbebe nimtupe huko. Mbona mimi kanivua nguo? Yeye kutoka analia shida ni nini? Mimi kanivua nguo tena kwa mdogo wangu.
Dada, hebu nisikilize basi.
Nyumbani kwetu, nyumba ya mama yangu, nyumba mama kajenga na baba.
Yeye ndo amemwacha nyumbani.
Sasa ungeenda, unalia nini ungeenda?
Tunaangalia usalama wako, unaelewa?
Yaani wewe sijui, yaani wewe unanionaga na furaha na tabasamu muda wote. Wewe ungeenda.
Sisi tunaangalia usalama wako, usalama wako.
Nisikie, yaani wewe ukibakia, anko, labda tu nikwambie, huyu akibakia hapa basi mimi nitaenda jela. Hiyo nakuhakikishia yani. Yaani sikufichi. Nilienda kujificha mbali kidogo na huko.
Nasikia hii swali limeisha.
Kuokoa jazba langu lipungue.
Hii swali limeisha.
Kama hataki kwenda mwacheni.
Dadangu, nyamaza.
Mimi nitawatumia kwenye begi.
Dadangu.
Huyu namtenganisha, nitamuweka kwenye begi, nitamtuma kwa sababu vitu ambavyo amenifanyia ni vya kishenzi.
Dadangu, hebu nisikilize.
Afu unapiga magoti eti samahani, samahani.
Lipe muda hili jambo.
Unajua maana ya samahani wewe?
Lipe muda hili jambo dadangu. Kilichotokea sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Lipe muda hili jambo. Nenda nyumbani kwanza, katulize akili yako. Maamuzi yatatolewa baadaye.
Mjomba, umesikia? Mjomba, hebu twende nyumbani. Kwa sababu itakuwa sasa hili ni swala la aibu. Mjomba, unakuwa na roho gani?
Hebu nani usilie hivyo.
Haya, hebu nyanyuka tuondoke.
Yopi. Hebu watu tuangalize. Ameshaongea naye tayari, lakini swala tunaangalia usalama wako kwanza.
Naye usalama wako
Huyu hapa hata sasa hivi akisema amekubali kuondoka na wewe, hatutomruhusu aondoke na wewe kwa sababu hatujui moyoni ana nini.
ana kitu gani? Na ujauzito huo wewe unadhani itakuweje hapa?
Tunaangalia usalama wako kwanza, nenda nyumbani kwanza, mjomba amekufuata. Baada ya muda ili swala litakaa sawa, si tunawasiliana?
Haya, amka, amka, amka twende.
Kuwa na subira.
Amka twende.
Watu wasaidie kuangazia usafiri. DOP, kata video ndugu yangu, kata video tuwasaidie usafiri.